Kwa habari ya maisha ya mtu. Ninaposema kwa habari ya kupoteza, ninaongea kwa habari ya uhai wa mtu. Ninapoongea kwa habari ya roho ya kupoteza, ninaongea kitu ambacho ni cha muhimu kuliko unavyowaza. Na hiki kitu watu wengi wanacho bila wao kujua. Hiki kitu watu wengi wanacho bila wao kujua. Naomba tuangalie, tuanze kwanza kwenye kitabu cha Yohana 10:10, sura ya 10 na mstari wa 10. Biblia inasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Tunaanza kuona hii ni moja ya kazi ya shetani. Hebu sema amen. Nisikilize, tunaanza kuona jambo la kwanza, hii ni kazi mojawapo kubwa sana ya shetani. Kazi ya shetani ni kuiba. Hebu sema kuiba. Kinaibwa kilichopatikana. Amen. Yaani mfano ukiwa na pikipiki, labda baadaye una bajaji, ukawa baadaye labda una baskeli, ni ya kwako. Kazi mojawapo ya shetani ni kufanya kuiba. Hebu sema kuiba. Yaani unapata ruhusa ya kukipata. Sawa sawa na hapa. Kuna watu hapa wameshawahi kushika pesa. Kuna watu hapa wameshawahi kujenga nyumba na nyumba mpaka leo hawana. Lakini nyumba walishawahi kuwa nazo mahali. Hebu sema amen. Walishawahi kuwa na nyumba mahali, lakini tunapozungumza leo hawana nyumba. Kuna mwingine hapa alishawahi kuwa na ndoa, ndoa kabisa ya kanisani. Na ndio maana mimi natamani sana mabinti zangu, dunia ishaharibika. Hebu sema amen. Dunia ilishaharibika. Ndoa, nataka usajili kichwani mwako kwamba ndoa ni moja ya kaengo pekee ambako ni kama kakisaidizi fulani ambao kanaweza kukufanya ufike kwenye hatima. Na kwa lugha nyingine, ukiwa umeolewa unaweza kuingia mbinguni, na kwa lugha nyingine, ukiwa hujaolewa unaweza kuingia mbinguni. Au mimi nimekuwa tofauti sana, mhubiri wa ajabu. Hebu sema amen. Kwamba walioolewa hawaingii, ambao hawajaolewa, jamani, walioolewa wanaingia hawaingii, ambao hawajaolewa, ina maana si ya muhimu sana. Najua hapo unataka kurushia mawe, lakini si ya muhimu sana. Nisikilize. Hebu sema amen. Nisikilize mimi. Nisikilize kwa sababu mimi nimeaminiwa. Hebu sema amen. Kwa hiyo ninachokufundisha, sikufundishi kile kitu ambacho kuna mtu hapa huko hapa. Unaweza ukaivalia njuga ndoa ya mtu. Sasa unaweza kukuta mtu kaivalia njuga ndoa ya mtu. Kwa nini wameokoka na wanaachana? Kwa sababu haijakukuta. Sio, tunaelewana? Kwa sababu haijafanya nini? Haijakukuta. Kuna mwingine anasema, kwa nini maandiko yanasema? Waacheni wanaosema maandiko yanasema, muda ndio unaongea. Sio, tumesikilizana? Hebu sema amen. Utakuta mtu mpaka mishipa inatokea. Ndoa. Kwa nini? Kwa nini maandiko yanasema rakapa? Na unakuta ananena kwa lugha akichambua ndoa ya mtu mpaka unaona kweli ndoa yake iko sawa. Bahati mbaya au nzuri, watu washauri wazuri wengi hawana ndoa. Hebu sema amen. Mshauri mzuri anayetoa ushauri mzuri sana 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 hana ndoa. Kwa nini hana ndoa? Sio kwa sababu ni mbaya. No. Ni kwa sababu yeye alishawahi kupita mahali ambapo wewe hujapita, na ndio maana anakuwa mshauri mzuri. Amen. Anakuwa mshauri mzuri. Mtafute mama yoyote mjane hapa, muulize hivi, hivi mume wako angekuwepo mpaka leo ungekuwa na maisha gani? Anasema kwanza kabisa, licha hata ya kufanikiwa, licha hata ya nini jamani, kufanikiwa, ile tu uwepo wake, yani hana chochote, uwepo wake tu ndani ya familia, yani ile tu anakuja anakemea watoto, yani ile tu anakuja anasema bana, anarudi kwenye familia amebeba chochote, ni wa muhimu, ni wa muhimu kuliko unavyowaza. Ila muulize ambaye ndoa yake ni mpya, atakwambia mimi mwanaume ambaye hana hela hanifai kwa chochote. Mwanaume ambaye mimi, ndio maana unakuta mtu ambaye ndoa yake bado changa ana uwezo wa kumjibu mume wake, akamwambia kama unaweza basi tupigane, akamwambia kama unaweza basi tufanye hivi. Kwa nini? No. Mshauri mzuri ni yule ambaye amepoteza.
Mshauri mzuri ni yule ambaye hana. Na unaweza kuwa anatoa ushauri ule mzuri sana, lakini yule aliye nacho, na ndio maana utakuta, angalia mtu anayekushauri anacho au hana. Ukiona hana, ujue ana ushauri mzuri sana, na ukiona hana ila anakushauri kupoteza, ni mtu mbaya sana. Amen. Amen. Sasa tuangalie hapa kwenye Biblia. Kumbe kazi ya shetani ni kuiba. Unaweza ukawa una ndoa ya kwako, unaweza ukawa na biashara ya kwako, unaweza ukawa na kila kitu cha kwako ambacho Mungu amekukusudia ukipata. Aidha ndoa. Yeye kazi yake akishaona umekipata, na ndio maana yuko tayari na anaweza akakuruhusu mpaka ukapata. Ishi ukishapata, lengo lake yeye ni kuhakikisha anakunyang'anya kile ulichokipata. Naomba tuangalie maana ya roho ya kupoteza. Kama unaandika, andika hivi: kupata bila kubaki nacho. Hii ni dalili ya roho ya kupoteza. Unapata pesa, unapata pesa, lakini pesa haibaki. Unapata afya, lakini afya haibaki. Unapata ndoa, lakini ndoa haibaki. Lakini unapata. Hebu sema amen. Lakini unafanya nini jamani? Unapata. Sio kwamba kupata upate, unapata. Anapata ndoa lakini haikai. Anapata mahusiano lakini mahusiano hayakai. Anapata mtoto lakini mtoto hakai. Iko hivi. Kupata bila kubaki nacho ni roho mojawapo ya kupoteza. Jambo lingine, kujenga bila kuona matunda. Yaani unatumia nguvu sana kujenga hizo nyumba, kujenga hizo amani ndani ya familia, kujenga vitu vya muhimu sana, alafu baadaye unashangaa vile vitu hauvipati. Jambo lingine, unapokea bila kufurahia. Unapata pesa lakini pesa zile hazina furaha yoyote. Unapata amani lakini ile amani haina furaha yoyote. Unapata kitu lakini shetani anahakikisha anaruhusu kwanza upate, lakini ukipata hautaweza kuwa na amani nacho. Niwaambieni wanangu, hebu sema amen. Dunia imesukwa kwa namna ambayo tutatafuta mpaka siku ya mwisho. Si unaelewana? Tutatafuta mpaka siku ya mwisho. Ikitokea siku umepata, roho yako ifurahi. Hebu sema amen. Usijifanye uko serious sana na maisha kuliko Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Mimi hamna, mimi siwezi kucheka. Mimi hamna, siwezi. Kuna muda mwingine Mungu akikubariki, kula hata vizuri. Hii dunia kuna namna ambayo imetengenezwa, eti unajibana, unajibana. Wewe fuga mang'ombe yafike 200, uwe nayo bila kuyauza. Siku ukienda mbinguni tunayachinja, tunakula wote, familia nzima. Hebu sema amen. Unajikuta tunatumia 200 yote. Tunachukua la kwanza, tunachinja, na msiba wenye ng'ombe wananchi wananzengo huwa wanajaa kuliko unavyowaza. Amen. Huwa wanajaa kuliko unavyowaza. Sio wamekuja kuzika. No, wamekuja kula. Kuja kuangalia bwana hiki chakula twende tule pale. Wanakuja na wewe ndio maana ukipata nafasi Mungu amekubariki, ishi sawa sawa na baraka ambayo Mungu amekupa. Hebu sema amen. Ukipata pesa Mungu amekubariki, ishi sawa sawa na kile kitu Mungu alichokupa. Sisi tumeelewana? Hebu sema amen. Tunaanza kuona sasa kumbe kuwa nacho na huna furaha nacho sawa sawa na bure. Amen. Sawa sawa na nini? Na bure. Kwamba anacho, ana nyumba, lakini nyumba yake kuna vitu vinatembea ndani ya nyumba. Sawa sawa na bure. Una mali, lakini zile mali hazina manufaa yoyote, hata uenjoy zile ni sawa sawa na bure. Ina maana umepewa roho ya kupotea. Unakuwa una mashaka. Jambo lingine, kuanzisha bila kumaliza. Unaanzisha mahusiano yanaishia njiani. Unajaribu kuyabeba beba, kuyabumbabumba na kuyaombea kwenye maombi, lakini mwisho wa siku yanaharibikia njiani. Unapata kitu kinaharibikia njiani. Hizi ni moja ya dalili ambazo ni za muhimu sana, unatakiwa uzitambue. Nimezisema kwa kuziorodhesha, ila unatakiwa unaanza kuwaza, hivi hizi nilizo nazo, hizi ambazo mimi ambazo zimesomwa hapa, je, mimi ninazo? Na ukishagundua unazo, kuna jambo la kufanya. Tutafanya baada ya ibada hii ya leo. Hebu sema amen. Kuna jambo ambalo tutakalolifanya. Tutaomba kwa namna ambayo hatujawahi kuomba. Kila mtu utaomba, utashughulika na hiyo roho, utakamata hiyo roho, utasema nakamata ewe roho ya kupata na kupoteza, na ninapiga na kuharibu. Iko hivi. Pepo huwa na kawaida moja. Naomba fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Marko.
Sura ya 5 na mstari wa kwanza. Nataka tuangalie hiki kitu cha muhimu sana, tuwapate wale watu ambao tunaomba nao pamoja. Marko sura ya 5 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, Biblia Takatifu inasema, wakafika mpaka ng'ambo ya bahari, mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Hebu naomba tuseme kwa pamoja. Hebu sema makao yake. Ongeza sauti yako, sema makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote. Hebu rudia tena, hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Huyu ni baba mmoja mwenye familia. Yaani usiwaze hivi, naomba Biblia nataka tuwaze kwa namna ya ajabu. Biblia unapoisoma unaweza kuisoma kama story, lakini tuwaze. Biblia inasema huyu mtu alikuwa katika Yesu alipovuka mpaka ng'ambo, huyu mtu alikuwa anaishi makaburini. Alikuwa anaishi makaburini. Alizaliwa kama ulivyozaliwa wewe. Kuna mwingine anawaza huyu ni chizi. Huyu ni chizi wa kawaida, anaishi tu makaburini hapa na ndo maisha yake ya kila siku. Tumwache tu ni chizi. No, alizaliwa kama wewe ulivyozaliwa. Alizaliwa huyu na huyu hakuzaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Kwamba naye ni Yesu sasa akazaliwa kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. No, hakuzaliwa kwa namna hiyo. Ila kuzaliwa kwake na yeye kulikuwa kuna baba, kulikuwa kuna mama. Ila sasa tuangalie mwisho wa siku huyu mtu ambaye amezaliwa eti anakuja anakaa makaburini. Na Biblia inasema licha alipokuwa anakaa makaburini, Biblia inatuambia watu waliwaza kumsaidia kwa namna mbalimbali za kimwili, lakini zile sababu za kumsaidia kimwili zilishindikana. Na ndio maana wakaamua kwenda wakachukua nyororo, wakasema tuchukue nyororo twende tumfunge ili tumsaidie tumpeleke nyumbani. Angalia huyu baba, kila wanapomsaidia wamemwekea nyororo, yeye huwa anakata. Hebu sema anakata. Hebu sema anakata. Akipewa ile nyororo moja ile mmemfunga, mnasema sasa wewe tumekufunga kuanzia leo, tunataka tukusaidie tukupeleke nyumbani. Mkimwekea tu zile nyororo, yeye anachokifanya anakata. Anatoa wapi nguvu? Haieleweki. Ina maana amejazwa na uwezo wa nguvu za giza kiasi kwamba nyororo ya aina yoyote ile anaweza kaikata. Hebu sema amen. Na Biblia inasema makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena kwa minyororo. Biblia inasema mstari wa 4, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, anaikata na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na mlimani akipiga kelele na akijikatakata kwa mawe. Alikuwa yeye anakaa makaburini kule, wameshamfunga funga imeshindikana, anachukua viwembe, anaamua anaenda anajikata mawe. Unajua mawe yanakata, hebu sema amen. Ukichukua yale mawe ya kujengea, ukiyapasua kuna vimawe vinatoka toka, ukichukua ukivikata huwa vinakata, vinaweza vikakudhuru. Na ndio maana unakuta mafundi anapasua anakatia kamba, anapasua anakatia kamba. Sasa yeye alikuwa anachukua vile vimawe, anakimbia mlimani huku anajikatakata, anaenda mlimani anakata, anakata, damu inamwagika. Watu wakimwangalia wanasema bwana yule tumemwonea huruma sana, tumkamate tumsaidie, twende tumpeleke mahali ili asaidike tu, asiwe anaumia. Angalia njia wanaojaribu kuitumia ni njia nzuri, lakini ni njia ya kimwili. Tatizo la kiroho ukilitibu kimwili ni kucheza. Amen. Sikiza kwa makini. Tatizo la kimwili ukilitibu, tatizo la kiroho ukilitibu kimwili ni sawasawa na kucheza. Kichwa kinauma, ila kichwa ulicho nacho ni mapepo yamekaa. Unanywesha panado, utakinyweshwa, utatumia panado miaka inaenda na kurudi, lakini hautapona. Ni sawasawa jini limekaa, unalipa panado. Sikiliza, hebu sema amen. Nataka niseme kitu cha muhimu ambayo utanielewa. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Angalia hapa, nisikilize. Mganga Huwa hatibu. Sijakosea? Naongea ukweli. Ukiona mtu anainama chini ujue ndo umemgusa penyewe. Mganga huwa hatibu. Hebu sema mganga huwa hatibu. Sikiliza. Nikodolee macho. Mimi ni baba. Na Mungu amenifanya kuwa kama baba. Na wanangu wengi wanaenda kwa waganga. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, mwisho wako ni mbaya kuliko unavyowaza.
Amen.
Leo unaweza kuchekelea. Naongea kwa maneno haya ni ya kawaida sana. Lakini mwisho wako utakuja kuwa ni mbaya. Ambao ndio maana utakuta kuna watu hivi, kuna watu kama mnalaumu.